Sana katika kipindi cha Tujifunze Tafsiri Yetu. Mie ni Christopher Musa Kalunda almaarufu Kasha la Dhahabu, ukipenda Mfuga Simba. Leo tutajifunza tafsiri ya maneno 10 yaliyovuma wakati wa Uviko 19, gonjwa hili sugu, kutoka katika lugha ya Kiingereza hadi katika lugha yetu tukufu na ashrafu ya Kiswahili. Kumbuka kuwa baadhi ya maneno haya yametoholewa moja kwa moja kutoka katika Ung'eng'e, ukipenda Kimombo.
Ingekuwa na uwezo ninge.
COVID-19 ndilo neno letu la kwanza linalotufungulia ukurasa huu, lilitafsiriwa kuwa Uviko 19. Hiyo tuseme kwamba COVID-19 ni ufupisho wa maneno haya, Coronavirus Disease of 2019. Kwa hivyo katika Kiswahili litakuwa corona, corona ambayo unaandika kwa herufi ya K, corona, alafu virus ni virusi na kisha disease ni ugonjwa. Kwa hivyo mwaka 2019. Kwa hivyo urefu wa neno hili COVID-19 katika Kiswahili litakuwa Uviko 19, litakuwa ugonjwa wa virusi vya corona vya mwaka wa 2019. Neno letu la pili ni neno quarantine katika Kimombo. Katika Kiswahili lilitafsiriwa kuwa karantini au umwali. Quarantine ni karantini au umwali. Neno la tatu ni self quarantine. Self quarantine. Hili nalo ni jiweka karantini au kipenda kujikarantini. Jiweka karantini au kujikarantini, huko ndiko self quarantine. Nambari ya nne, neno letu nambari ya nne ni sanitizer. Neno sanitizer tutalitafsiri kuwa kitakasa au kieuzi. Kitakasa au kieuzi. Neno letu la tano ni neno sanitize. Sanitize katika lugha yetu tukufu ya Kiswahili ni eua au takasa. Eua au takasa. Kwa hivyo sanitize ni eua au takasa. Nambari ya sita, neno epidemic. Epidemic katika lugha yetu tunalitafsiri kuwa kumba kumba au maradhi moma. Kumba kumba au maradhi moma. Nambari ya saba pana neno pandemic. Pandemic linatafsiriwa kuwa mtandavu. Pandemic, mtandavu. Nambari ya nane ni disinfectant. Disinfectant linatafsiriwa kuwa kiambukua. Disinfectant, kiambukua. Nambari ya kenda pana neno contagious. Contagious katika lugha yetu linatafsiriwa kuwa ambo. Linatafsiriwa kuwa ambo. Kisha 10 ni neno curfew. Neno curfew linatafsiriwa kuwa curfew, hili limetoholewa. Kwa hivyo ka, ka, ke, ki, ko, ku, ka, alafu few ya fya, fye, fi, fyo, fyu. Kwa hivyo few, kwa hivyo curfew. Shukran sana kwa kunisikiliza. Hapo ndipo ninapolikunjia jamvi. Tujifunze Tafsiri Yetu. Ni Christopher Musa Kalunda, Kasha la Dhahabu, ukipenda Mfuga Simba. Kiswahili ni kitamu sana ndani ya Nuru ya Lugha, Radio Maisha na Hassan Mwana wa Ali. Kwa heri.